Rais Donald Trump amekasirishwa na hotuba ambayo ilisomwa kanisani wakati ameenda kumshukuru Mungu kwa ushindi wake aliyoupata. Hotuba hiyo ilisomwa na Askofu Marian Edgar ikimuomba Rais Trump kuwa na moyo wa huruma, kuwahurumia wale watu ambao ni wapenzi wa jinsia moja, lakini pia jamii ya LGBTQ kutokea huko nchini Marekani. Askofu Marian amesema kwamba anahofia kwamba familia hizi endapo zitarejea katika nchi zao, basi kuna uwezekano mkubwa wa kutenganishwa na watoto wao. Hivyo Donald Trump amesema kwamba hajaipenda hiyo hotuba na hivyo amekasirishwa na hotuba hiyo. Lakini hoja ya hotuba hii imekuja pale ambapo Donald Trump alisaini amri ya kusema kwamba atakomesha uraia wa kuzaliwa, ikionekana kwamba kuna watu ambao wanatoka nchini kwao na kuja Marekani wakiwa ni wajawazito na kutaka kujifungulia huko ili kupata uraia wa nchi hiyo, kitu ambacho Trump amehakikisha kwamba atakomesha uraia wa kuzaliwa nao. Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Mtazamo wako katika hili ni upi? Je, Askofu Marian Edgar anatetea ushoga au inachukuliwaje hiyo? Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.